Stress TV.
Okay bana, karibu kwenye kipindi janja cha Sema Tuseme kwenye media yako janja ya No Stress TV. Afu unaambiwa kwamba haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, msoto ila alijali waga katai ujauzito. Ungana nasi kupata mengi ya hapa nyumbani kwetu. Siku ya leo bana, sijakaa kinyonge na sijakuacha upatwe na boring nyingi, nikaona sio vibaya nitembelee maeneo haya nibonge kidogo na sister hapa, tufahamu mengi na machache ambayo yanaweza kukufurahisha, ambayo yanaweza kukujenga siku ya leo. Sio mwingine bana, wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, wauni wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zen Shen kutoka Zen Family. Siku ya leo bana, nimeungana na Mr. Badi, kinyozi maarufu kambini. Pia niko na mwanangu ambaye ni kameramani siku ya leo, Maston Oji, ambaye anafanya video hiyo na muonekano bora siku ya leo. Nende moja kwa moja bana tukabonge. Unaambiwa raha jipe mwenyewe, maisha na Castle Lite, maisha na bia. Achana na pombe za kienyeji zitakuja kuletea maradhi mengi sana. Unatumia gharama ndogo sana kuzipata ili upate steam, lakini kwenye kutibiwa bana itakukosti hadi milioni 2. Sasa mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa. Mbona umepoa hivyo?
Siko kinyonge, niko gudi kabisa.
Okay, uko sawa?
Vizuri.
Sema nao basi, waambie unaitwaga nani?
Mimi kwa majina naitwa Neema.
Yeah.
Au naitwa Mama Aris.
Mama Aris. Hivi Aris ana miaka mingapi?
Ana miaka kama 7 hivi.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Mbona hiyo pesa tunaisubiria kwa hamu sana. Si unaona ni mali hiyo.
Mungu ni mwema atakaposaidia, maana vijana wa siku hizi huharibu mabinti wa watu, vile vile kuwachezea na kuwatumia kisha kuwaacha.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba Mungu atujalie, maana sisi sote ni wanadamu hapa tulipo.
Yeah.
Yote anayajua Mungu, sio sisi wanadamu. Yeye aliyelipanga Mungu liko mikononi mwake, juu ya familia yangu, juu ya wanangu.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Yeah.
Ila ninachopenda kuzungumza mahali hapa ni kwamba nimefurahi kukutana na nyie, nimevutiwa sana na kazi yenu mnayoitenda.
Okay.
Maana ni kuelimisha jamii na kuwaeleza watu kweli. Ningependa kuambia katika media au watu wanaotazama video hii au wanaotazama kipande hiki, napenda kuwashauri na kuwaelewesha kwamba dunia sasa hivi changamoto ni kubwa. Dunia sasa hivi maradhi ni mengi.
Yeah.
Dunia sasa hivi wanadamu tunatumia utu wetu kujidhalilisha kama wanawake.
Yeah.
Ningependa kuambia wanawake, jamani, wanawake wenzangu, maisha ya sasa hivi, jiheshimu utaheshimiwa, jipende utapendeka, jithamini utathaminiwa. Maana hii usije ukaumizwa na mapenzi ukapata hasira ukaenda kutenda vitu vya ajabu, utaambulia maradhi, maana mwanaume akomolewi. Utajikomoa mwenyewe, vile vile utakomoa familia yako, watakaobaki na huzuni ni familia yako, si wewe tena.
Yes.
Kwa hiyo ningependa kuwaelewesha wanawake wenzangu juu ya swala hili, tuishi kwa kuthamini utu wetu, tuishi kwa kujipenda, tuishi kwa kujijali, tuishi kwa kujithamini. Tuachane na ngono zembe, tuachane na maradhi 5,000, 20,000, 50,000, kisa akakutumia. Atakapokutumia wewe thamani yako imeshuka.
Okay.
Ndoa ni ya muhimu katika familia, ndoa ni ya muhimu katika maisha ya mwanamke, maana mwanamke alipangwa aolewe na mwanaume alipanga aoe. Wote sisi ni viumbe, tuna madhaifu sawa, lakini kikubwa ni kubebeana madhaifu na kulindiana heshima na nidhamu.
Yeah.
Mimi kipindi changu kingeishia hapo kama mwanamke. Nawashukuru sana sana na sana na sana, na ninazidi kuwaombea Mungu awabariki.
Okay bana, labda swali hapo kwa upande wa wanawake kudhalilishwa au kujidhalilisha. Ukiangalia jamii yetu ya hapa imekuwa ikipatwa na matatizo, yani changamoto nyingi upande wa kina dada zetu. Unakuta kisa jamaa kamtumia dola 25 na mrubuni na kuambia nitumie video za utupu wako. Afu anawekewa masharti, kabla sijatuma hii pesa inabidi nipate hiyo video. Ukiangalia akina dada zetu walivyokuwa pumbavu, anafanya chapu, anaenda chumbani au chooni, wengine hadi bafuni huko, anashuti video ya utupu wake, anamsendia jamaa, jamaa anamsendia ile pesa kweli. Lakini wakikorofishana kidogo tu, jamaa anachukua ile video anaiweka public.
Mtandaoni, kila mtu anaangalia kwa muda wake. Labda akina dada ambao wana hali kama hizo za kufanya vitu kama na hivyo, labda ungetaka kuwashauri kitu gani?
Ushauri wangu ni kwamba madada, sawa, tunatamana pesa, hiyo ni tamaa na kujikuta malezi uliolelewa ya kwamba mimi nimelelewa katika malezi ambayo ya kujiachia sana.
Yeah.
Familia nyingi zinapata shida kutokana na malezi. Tunapolelewa wanawake kwenye familia na tukapewa uhuru sana, inajikuta ile imetukosti, kwa sababu hata mtu atakapokuambia kitu, kwa sababu tayari wewe utaona ile ni maslahi, nimepata pesa. Ile pesa yako inadhalilisha mpaka inadhalilisha familia yako.
Okay. Yeah.
Na ukumbuke tayari sasa hivi kizazi tulichonacho ni kizazi ambacho tunakiita ni cha 2000. 2000 vijana wamekuwa ni sio wasikivu, sio waelewa, hawajisamini.
Watu wamevurugwa.
Watu wanasema wanaishi maisha ya kuspendi sana. Kwa hiyo hiyo inatukosti sisi kama sisi, vile vile inatuletea sisi shida wanawake kudhalilika na vile vile kushuka thamani ya mwanamke. Kwa hiyo wanawake wenzangu, ningependa kuwashauri juu ya swala hilo. Pesa ipo, inatafutwa. Utakapotafuta pesa kwa mikono yako utapata kitu ambacho ni halali. Ila utakapotafuta pesa kupitia utu wako hutapata kitu ambacho ni halali, na wala ile pesa haitakidhi mahitaji yako, bali utadhalilika.
Yes.
Vile vile mtandaoni kule, kila unapopita watakusema, watakucheka, kwa sababu watakuona kama wewe hauna akili. Na wanaume ningependa kuwashauri kitu kimoja. Wanaume, unapoona mwanamke huyo unamdhalilisha, ni sawa na mama yako. Maana wanawake wote sisi ni wazazi, tunazaa. Kesho na kesho kutwa mwanao au mama yako atakapochukua ile picha na kuiposti, au utakapoposti picha ya mwanamke, ni sawa umemdhalilisha mamako na kumvua nguo.
Yes.
Maana sote sisi wanawake tuna maumbile aina moja, japokuwa tunatofautiana rangi na sura, lakini maumbile ni yale yale.
Yeah. Ni yale yale.
Utakapochukua zile picha za utupu na kuziposti mtandaoni, ni sawa umemposti mama yako, ni sawa umemposti ya dada yako, shangazi yako.
Yeah. Mapema sana.
Kwa hiyo ni hivyo, yani ni kama unadhalilisha jamii, ni kama unadhalilisha wanawake, ni kama unadhalilisha hata familia yako.
Okay.
Ningependa kushauri kama serikali ingechukua hatua juu ya swala hilo, ingechukua sheria juu ya swala hilo kutokana na mipango ambayo inaenda, namba zinazofanya mambo hayo machafu ya kuchafua dunia tulionayo ya kizazi cha leo, inayochafua watoto wa kike, inayoharibu mabinti, inayoharibu watu wazima wa mama, inayodhalilisha yani kiujumla wanawake. Ingechukua sheria mkononi ikatusaidia kwa hapo, kwa sababu hapo ni kama tunadhalilika sisi. Hata rais wetu sisi kama Samia naona ni kama anadhalilishwa, kwa sababu ye ni mama yule, ni mwanamke, na sisi vile vile ni wanawake.
Yeah. Yeah. Yes.
Tunapoonewa swala hilo tunaonewa, mama tunaomba tuchukue sheria, achukue sheria alifanyie kazi swala hilo.
Okay bana, dada Neema, asante sana kwa muda wako, na pia naona unapenda kutumia kinywaji cha Castle Lite. Labda ni siri gani iliyojificha kwenye Castle Lite?
Napenda kutumia kinywaji cha Castle Lite kwa sababu ni bia ambayo kwanza inanipa burudani, ni bia ambayo inanipa msisimko wa mwili, ni bia ambayo inanipa ladha, testi, najisikia vizuri.
Okay. Yeah. Okay. Da, shukrani sana bana. Labda na mimi ni testi kwanza Igo, maana naisikiaga sikiaga nikaona sio vibaya kwa kuona Castle Lite hapo, na mimi nilivyoambiwaga ya kwamba Igo ndo ya wanaume. Ngoja kwanza na mimi ni test nisikie ladha yake, alafu niwapatie watazamaji majibu hapo. Ah, mbona chungu hivi? Ya kwako nayo ni chungu kama na hii?
Unaweza ukaonja tu usikie ladha yake.
Ah, ah. Kama ndo hivi mimi bia naacha.
Unaruhusiwa kuacha kwa sababu bia sio chakula, ila bali ipo kwenye lishe.
Yeah.
Unaweza ukatumia bia tatu, bia nne, iko kwenye lishe ya chakula.
Okay.
Sio kunywa mpaka ukajidhalilisha, kunywa mpaka ukaanguka, kwa sababu hii ni alcohol.
Okay.
Tunapotumia akili zetu zinaweza zikabadilika muda wote utakapozidisha, lakini utakapotumia kwa ajili ya chakula, iko kwenye bili ya chakula, utakapotumia kwenye chakula itakusaidia kiafya, itakujenga kiafya yani. Kwa sababu vile vile bia inaleta afya mwilini.
Poa bana, labda kwa matumizi yako tuseme kwa hesabu za haraka haraka hapo, una uwezo wa kutumia kama Castle Lite hadi chupa ngapi?
Mimi natumiaga mbili tu.
Mbili tu zinakutosha? Ila mimi kwa nilivyoonja bia ya Eagle hapa naona hadi nipate steam kama itafaa nikitumia kama hadi chupa sita ndo nianze kuhisi steam. Au tuseme kuna utofauti wa kichwa cha mwanaume na cha mwanamke ili kupata steam kwa haraka?
Mwanamke anapokuwa anatumia pombe akazidisha, kwa sababu anakuwa na majukumu mengi. Anapotumia pombe akapunguza, akaweka grant yake kwamba mimi nitatumia bia mbili, si mbaya, kwa sababu anaona nitakapotumia bia hizi mambo yangu yatakaa vizuri, nitakaa kikazi, nitatenda kazi yangu sawa sawa. Lakini nitakapozidisha bia yangu taharibu kazi.
Okay. Hivi matumizi ya sigara ni halali au ni mazuri kwa mwanamke?
Matumizi ya sigara si mazuri kwa mwanamke.
Hata kwa mwanaume nahisi sio mazuri sana kivile.
Hata kwa mwanaume kifupi sio mazuri, ila tumizi la sigara lina asili ya afya ya mwanadamu yoyote. Licha hata kama huvuti, kuna wale wanaotumia sigara ina asili. Ndio maana kwa wenzetu, nchi za wenzetu zimeendelea, huwezi ukaona mtu anatumia sigara hadharani. Anaingia sehemu ya uficho, zipo sehemu za kuvutia sigara, anatumia, kisha anamaliza anaondoka, kwa sababu ule moshi ni athiri kwa yule ambaye hatumii zaidi kuliko yule anayetumia.
Yeah. Na pia tukiangalia hali hapa nyumbani kwetu, unakuta mtu ana drive au anaendesha chombo cha moto na anatumia sigara na akiwa anaendesha, labda hapo kweli ni halali au ndio ile tuseme wanadania treni kwa mbele?
Si halali, kwa sababu chombo cha moto kinatumia mafuta ambayo yanaweza yakaleta madhara muda wote na saa yoyote. Alafu ule ni moto. Ina maana hasi na chanya, pale unatumia unaweka hasi zote tayari. Chombo cha moto kinaweza kukuletea madhara, kwa sababu chenyewe kile chombo cha moto unapoendesha, kama ni pikipiki, ule moshi wa ile petroli lazima ipande kwenye kifua chako. Sasa pale unapotumia na ile sigara ni sawa na jasiri mara mbili. Kwa sababu kuna muda unaweza ukajisahau mafuta, labda tenki limeharibika, linavuja, basi wewe ukatumia sigara yako ukaweka pale, tayari ukaleta mlipuko mkubwa.
Kuepuka kabisa, yes.
Ukaleta mlipuko si kwako tu, utaleta mlipuko kwenye jamii nzima.
Hata kwa maabiria,
Kwa sababu utaumiza watu wengi, vile vile utaharibu vitu vya watu. Lakini sigara siwashauri kutumia, lakini ningependa wenye vyombo vya moto wawe makini na utumiaji wao.
Okay bana, asante sana. Labda swali moja la kizushi, dada Neema. Hivi katika maisha yako yote au kwa muda ambao umebahatika kuishi hapa duniani, maana bado tunaendelea kuishi, bado tuna muda mwingi. Hivi ushawahi kuumizwa kwenye maisha mazima au kwenye swala zima la kimapenzi?
Kupenda napenda kwa sababu mimi ni mwanadamu, siwezi nikakataa kwamba sipendi. Moyo wake kazi yake ni kupenda. Na unaweza ukampenda mwenzi wako ambaye mmeanza maisha na mkafika hatua ya kufarakana. Kupenda napenda kwa sababu mimi nampenda mume wangu. Nampenda mume wangu na mume wangu na yeye ananipenda. Tunapenda na kifupi ni hivyo. Lakini isipokuwa changamoto zipo katika ndoa, katika maisha kila mwanadamu ambaye anaolewa, mwanamke ambaye aliolewa au mwanaume ambaye anaoa, changamoto zipo za kawaida sana. Lakini changamoto zile tunapokutana nazo tunajikuta zinazidi. Zinapozidi tunaamua kupush kwanza, tunatoka, kisha tutarudi tukae tena tujenge familia. Maana unapotoka ni sawa umepunguza hasira za mwenzio, kwa sababu mtakapoishi Na mwenzio ukimwona na jazba, hamtaendelea, manake mtakuja kuumizana.
Yeah, yani hapo
Na inabidi umpe chance kidogo ili ukae pembeni, akikaa sawa atakuhitaji utarudi.
Okay. Labda kwa wale ambao wanafanyaga baada ya kugombana kidogo ndani, mwenzi wake akiamua kwenda kujipumzisha kidogo nyumbani, bado hajatimiza hata siku 2 au 3, jamaa anaingiza jiko lingine ndani hapo.
Siwezi nikasema sana juu ya hii swala hilo, maana kila mwanadamu ana akili zake mwenyewe. Na kila mtu kuna wapo wenye maamuzi hayo kwamba akitoka huyu mwanamke mimi naingiza mwanamke mwingine. Lakini ukumbuke hayo sio maisha. Hayo sio maisha, utahesabiwa miji, utahesabiwa kila utakapokuwa unapita utakuwa unasontewa kidole kwamba unamuona huyo, huyo ameshaolewa zaidi ya mara 5, huyo ameshaolewa zaidi ya mara 6, huyo ameshaoa zaidi ya mara 10. Sasa tayari katika ile jamii hata watoto utakaowazaa hutazaa kila, yani utakuwa unazaa kila mtoto na mama yake au kila mtoto na baba yake.
Yes.
Na utakapozaa kila mtoto na baba yake au kila mtoto na mama yake, tayari wewe umeleta changamoto kwa wale watoto. Kwa sababu wale watoto utakuwa nakaa kila mmoja atakuwa anakuuliza baba yake. Haya, pale utakuwa na mabinti wa kike, utakuwa na watoto wa kiume. Tayari wale watoto wa kiume msingi ulioujenga nao watajua ni mama aliolewa, alikuwa anazaa, anaachika, anazaa, anaachika, anazaa, anaachika. Basi mtoto hata kama ataenda kuolewa, hata dumu katika ndoa yake, maana atakuwa na kiburi. Cha kwanza, atakuwa na kiburi. Cha pili, atakuwa na maneno ya kashfa juu ya mume wake, hata mheshimu mume wake. Atajua hawa ni wanaume wanapita, nitazaa, nitaolewa, nitazaa, nitaolewa. Kwa hiyo ili kumjengea mtoto msingi ni bora uzae na baba yake, uzae na baba yake, hata kama ni watoto watatu, hata kama mkiachana sio mbaya. Haina umuhimu tena wa kurudia kuzaa.
Okay. Bana, niseme shukrani sana kwa muda wako. Yes, bana, muda wote ulikuwa nami naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, kama nilivyokuambia hapo awali, na anatoa ushauri wa kipekee. Matumizi ya pombe za asili sio mazuri sana kwa afya yako. Jitahidi kutumia pombe ambayo imepitishwa angalau kwenye kiwanda, maana inakuwa ni pombe ambayo ina madhara madogo kwa afya yetu. Leo nimeamua kukuonesha kinywaji hiki ambacho ni bia ya Eagle, pia kuna Castle. Sio tu hizi, kuna nyingi tu ambazo zinapita kiwandani, lakini tujitahidi basi kama sisi ni wanywaji wa pombe, tujitahidi kutumia pombe kama na hizi na kupunguza matumizi ya pombe za asili kama gongo. Kuna zile zingine ambazo wanaita wanzuki, kuna yani zipo nyingi nyingi sana. Zile sio nzuri kwa afya yetu. Unakuta tunakutana na changamoto nyingi upande wa kuumwaumwa ghafla, mara tumbo linavimba, unakuta kama hiyo pombe ya wanzuki unakuta ina gesi yake tofauti, gesi ambayo haijulikani imetokea wapi. Yani baada ya kuviweka muda mrefu ndani, unakuta baada ya kuanza inafikia time vile vitu vinakuwa kama vile vinaozaoza fulani. Sasa kwenye kuozaoza kunatoka ile gesi chafu, ndio inasababishaga unakuta unapata steam kwa haraka sana, unatumia kimoja tu umeanza kuropoka sana. Sio nzuri kwa afya yako, jitahidi kubadilika. Na kijana siku hizi ni mpango. Yes. Usitumie muda wote kuspend, ila tumia muda kidogo kwenye kuspend na muda mwingi kwenye kukusanya. Hapo unakuwa unatengeneza future ya maisha yako, maana hata hapo baadaye watoto wako hawatakuja kuhangaika sana kivile ukiwatengenezea njia nzuri huku mapema, hapo baadaye na wenyewe watakuja kuiga mwendo wa baba. Sometimes unakuta tunafeli sana, unakuja kujikuta una watoto wengi afu hujawaandalia hata lolote. Watoto wanakosa hadi cha kurithi kutokana na matumizi mabaya ya pombe na utumiaji mbaya sana wa masuala ya kingono. Watoto wanashindwa kurithi hata maini, maana ini litakuwa tayari limehoza na utumiaji wako mbaya wa pombe. Ila sijakutusi, ni ushauri tu bana. Ukiona limekujia vibaya, basi utapita kushoto. Subscribe channel yetu, share, like na comment ili upate update nyingi kama na hizi. Ni kipindi chako kizuri cha ushauri wa jamii. Tukutane next day. Ciao.